La Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Twende kwenye kitabu cha Waamuzi 2:2, lakini ufikia watatu tu uachie hapo.
Waamuzi 2 mstari wa 2. Biblia inasema, nanyi msifanye agano lolote na hawa wenyeji wa nchi hii, zipomosheni mji madhabahu zao, lakini hamkuisikia sauti yangu. Je, mmefanya haya kwa sababu gani? Basi kwa ajili ya hayo mimi nilisema zaidi, mimi sitawafukuza watoke mbele zenu, lakini watakuwa kama miiba mbavuni mwenu, na miungu yao itakuwa tanzi kwenu. Amen.
Haleluya, haleluya. Tumeshatamkiwa baraka kana kwamba yale mateso, madeni, kukataliwa, miaka iliyoliwa na chochote kilichopotea, Biblia inasema kwamba Mungu amesema ataondoa. Haleluya. Lakini anakuwekea kitu kinachoitwa angalizo, tangazo. Je, uwe makini watu utakaokutana nao, au marafiki utakaokutana nao, au wafanyabiashara utakaokutana nao, au kwenye mji unaokwenda, uwe makini sana, usiende kufanya patano na nani? Na wao. Sema naelewa jamani. Haleluya. Mimi najifunza kitu kidogo tu, labda niseme mfano. Najifunza kitu kidogo mfano, unaweza kuona mtu amesimama hapa siku moja, mbili, tatu, nne, amesimama vizuri, ameenda kwenye online vizuri, unasema ama kweli huyu anafanyaje? Anatoka. Lakini kuzimu ikishakaa ikimtumia wapelelezi, biashara imefanyaje? Imeisha. Maana yake wanaenda kufanya patano na yeye. Na unaweza kukuta kabisa kwamba ni mtu mzima, sio mtu mzima, lakini anaenda kufanya patano na wenyeji. Maana yake ukijaribu kujifunza kusoma katika kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 5, Biblia inasema Wafilisti wakatafuta jinsi gani ya kumshinda Samsoni. Ikabidi waende kwa yule binti, wakajua pesa zina nguvu. Wakasema tunataka tukupe pesa hizi, alafu uende kwa yule Samsoni, tunajua ni rafiki yako, umpeleleze uweze kujua asili ya nguvu zake. Hebu nisomee 5:16-5 uweze kujifunza ni nini unatekwa, unakamatwaje, ni kwa nini unapiga hatua 7 unarudishwa nyuma, usikiki tena. Kwa nini ujenge nyumba yako ishie kwenye dirisha tu? Ni kwa nini na umeanza vizuri na pesa ulikuwa nayo? Sema marafiki wapelelezi.
Mara
Haleluya. Na ndio maana jaribu kuangalia tu, unaweza ukapata kibarua mahali ni kazi, kila jioni unaporudi unarudi Maliboro, inawezekana sio huyo, inawezekana jirani yako, rafiki yako, oh shoga, imekuwaje jamani, hapo kibarua ulichokipata ni kizuri na kadhalika. Na wewe unaanza kufanya shughuli, unaacha kufanya kazi zako, tayari unamwambia jamani, yani mimi nimechoka sivyo kawaida. Kwa nini? Yani nauza kuanzia saa 7 au saa 5 mpaka jioni. Pale niliko hakuna duka, hakuna duka. Kwa hiyo jioni unafunga kama shilingi ngapi? Pale kwa siku moja jioni naweza nikauza kama 200,000, 300,000. Kuna mtu mwingine akienda kilala kwenye ndoto anapeleka taarifa kuzimu. Si unanielewa? Kesho anaweza akakutembelea kazini akaja akakwambia jamani, naomba niweke hata kibanda cha mama ntilie hapo, ukamruhusu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wateja hakuna tena. Maana yake umefungua malango wewe mwenyewe. Inua mkono wako juu, sema Yesu Kristo, wapelelezi wanaopeleleza kazi yangu, wanaopeleleza maisha yangu, na wameahidi kunirudisha nyuma, wameharibu karama yangu, sema warudishwe nyuma, warudishwe nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema mapatano yoyote niliyofanya nao, nikafanya na majirani na marafiki pasipo mimi kujua, na yamkini wamenitenda kwa siri, sema warudishwe nyuma, warudishwe nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Nisome hapa kwenye hicho kitabu cha Waamuzi 16 mstari wa 5.
Kitabu Cha Waamuzi sura ya 16, Biblia inasema, ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akiitwa Delila. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa. Nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaweza tukafika mahali tukapiga makofi, lakini tungejiuliza mimi na wewe, ni nini kilichomfanya Samsoni? Mfano, wameingia ndani, wamemfunga mikono, na walipomaliza kumfunga mkono, Delila akamwambia, tazama, kuna watu wameshaingia, wako hapo mlangoni, au wameshaingia ndani. Biblia inasema Samson alipojiinua akajinyosha, akazikata zile kamba. Sio jamani? Ingelikuwa ni wewe na ufahamu wako uko, singeweza ukiamka hata asubuhi sema watu wameingiaje. Kwa nini hakuwaza hata dakika moja kusema kwamba hawa watu wameingiaje? Wamemfunga miguuni, wamemfunga mikononi, wamefunga vishungi. Kwa maana mwanamke alimwambia wakivifunga hivi vishungi saba nitaishiwa na nini? Na nguvu. Na kweli akaikuta vimefungwa, lakini hakukuwa na ufahamu wa kusema kana kwamba ni nani aliingia, mbona mlango haujavunjwa? Sema Roho wa Mungu usitoke ndani yangu, asitoke ndani yangu, aseme na mimi, hekima yangu irudishwe, ufahamu wangu urudishwe kwa jina la Yesu Kristo. Je, ingelikuwa ni wewe ungejiuliza? Ungejiuliza, kwa nini nimelala hapa pamoja na mwanamke anasema kwamba nimefungwa kamba miguuni na mikononi, na ni kweli ninaposhtuka nakuta nimefungwa kamba miguuni na mikononi. Lakini ukiangalia, ingelikuwa ni mimi na wewe tungeenda tuangalie mlango tuseme, je, wamevunja vunjaje? Ndio ungeweza kujua kana kwamba huyu mwanamke ndo amefanyaje, ndo amefungua, kana kwamba niliye naye huyu ni adui. Lakini alipigwa upofu, yeye hakujua, akajijua tu kana kwamba mimi ninazo nguvu za Mungu na hakuna atakayeweza kunishinda. Haleluya, haleluya. Lakini tukumbuke kwamba ni kwa nini kila wakati mwanamke anamweka kwenye mapaja, anambembeleza, anamwambia, naona kama unanidanganya Bwana, wewe uniambie asili ya nguvu zako. Usingejiuliza jamani? Sema Yesu Kristo, naomba usiniache Yesu, niko tayari Yesu kwa ajili ya kazi yako. Maadui wakiinuka kwa ajili yangu, kabla ya kunifikia mimi, malaika wanipe taarifa, Roho Mtakatifu anipe taarifa. Sintateseka tena kipumbavu mwaka huu. Sema sintarudishwa nyuma tena. Kasirika, gusa hapo chini, sema utosini, gusa utosini, sema ufahamu wangu urudishwe. Kasirika, sema urudishwe, urudishwe. Angalia ufahamu urudishwe, rudishwe ufahamu wake, ufahamu urudishwe haraka haraka. Wako wengi ufahamu, wako wengi ufahamu urudishwe haraka haraka. Hata huyu hapa ufahamu na urudi, ni ufahamu urudishwe haraka haraka kwa jina la Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo, watakaosimama mbele yangu kuanzia sasa, Roho Mtakatifu anijulishe. Nafuta mikataba yote, nafuta maneno yote, na chana chana waraka wowote ule niliowekeana na marafiki zangu. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye kitabu cha Waamuzi pale 2:2 Biblia inasema kama hutawaondoa watu hawa, mateso, magonjwa bado yataendelea kuwa ni haki yako, kwa sababu uko na mpelelezi, yuko mviziaji anayetoa taarifa usiku kwenye ndoto, anayesema leo amepata pesa, leo ameshinda vizuri, jana ameshinda vizuri, hajaumwa tena. Kwa hiyo mshughulikieni. Ndio Mungu anasema waondoeni haraka, kama hutawaondoa mimi nitawaacha, alafu watakuwa ni mwiba ubavuni mwako. Maana yake ni teso siku baada ya nini? Ya siku. Ni nini kinachosababisha mwaka mmoja, miaka miwili, mitatu unaomba jambo hili hili na halitendeki? Ni kwa nini? Sema mimi ni mbea. Hata usiposema ujumbe unafika ufiki. Hii simama, shika hapo hapa. Gusa gusa hapo tu.
Gusa gusa hapo tu. Ufahamu rudi. Ufahamu rudi.
We, acha ujinga mzee.
Ufahamu rudi.
Acha ujinga mzee.
Wako wengi ambapo unaweza ukapata raha, ukala kitu kizuri, ukala chakula kizuri, lakini jioni wapelelezi wanapata habari zako. Na ndio maana wengi wanaweza kupona wiki ijayo ni mateso na magonjwa na kadhalika, misiba na kadhalika. Kumbe yuko anayesimama mbele yako. Sema ufahamu wangu urudi kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Aya, simama cho ufahamu wake. Mwacheni tu, nikazie macho. Mwacheni ufahamu wake. Hamtapata taarifa tena.
We mzee, mwache kama alivyo.
Eh?
Yaani mwache kama alivyo. Mwache. Yaani hakuna yani eti if.
Mwacheni tu, mwacheni tu. Wacheni tu. Wacheni tu. Sema kama Mungu wangu aishivyo, wanaoiba madaftari ya watoto wangu, sema naenda kuyarudisha. Narudisha madaftari yote, haijalishi yameibiwa na nani. Sema nayaita. Sema njia, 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 njoo moja, mbele, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa watoto wangu watasonga mbele, hakuna kuanguka shuleni tena. Jamani, kama wapelelezi hakuna, wanajuaje siku ya kufanya mtihani mtoto wako anaanza kuanguka? Wanajuaje?
Yaani nimekwambia acha ujinga. Yaani ni hivi tu. Hivi yani akienda hivi ni hivi tu.
Fungua basi macho. Fungua macho basi nikuone. Fungua macho. Fungua macho.
Sikuoni.
Fungua macho, niko hapa. Mwacheni tu. Haya, na yule binti mwambie waje, waende mbele. Peleka kule mbele. Waende kule mbele. Kuna mmoja yuko mahali hapa, mfano akimeza dawa zikiisha leo, kesho anaanza kuumwa. Usingizi. Haleluya. Wanajuaje? Sema achia ufahamu wangu. Kasirika, sema achia ufahamu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa magonjwa yote yaliyotumwa kwangu kwa njia ya siri, sema na chana chana huo waraka na uchana na chana moja mbele tatu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sema wapelelezi wote waliowekwa kwa ajili yangu, haijalishi ni majirani, haijalishi ni marafiki zangu, sema kuanzia leo, kuanzia leo, sema najenga ukuta, hawataniona tena, hawataona kazi yangu tena, hawataona biashara yangu tena, kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi watajitenga na marafiki? Au ukipata rafiki umuulize Mungu, je, huyu ni mwema? Haleluya. Je, huyu ni mwema? Ulikuwa ni muombaji, lakini inawezekana ikafika wakati wa kuomba uombi tena, wewe ni miayo. Kwani usijaribu kumuuliza Yesu, ni nini kilichonipata? Ni nani ameleta roho ya usingizi? Ndio maana nasema wapelelezi mara nyingi anapoingia katika kukuzima, lazima kamate fahamu zako, anaenda utosini. Wewe unaona ukipiga miayo tu hukumbuki habari nyingine. Sema nimeamka kwa jina la Yesu Kristo. Hawataniweza tena, hawatanishinda tena kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukiangalia huyu, nimefuta usingizi, nimefuta usingizi, nimefuta usingizi. Ukiangalia huyu mfano, mtu anatumia dozi moja, mfano ni vidonge 20, na anapokea nini? Uponyaji. Zaidi kuna mwingine anapokea anatumia zaidi ya dozi mara 3, 4, 5. Kile kisha taka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu ugonjwa unaanza tena. Hayo inaweza kaanza kama mafua, tayari kichwa, ugonjwa unaanza tena. Hao sema ni wapelelezi, wapeleka taarifa kwamba yule mtu amepona. Sema kuanzia sasa, kuanzia sasa naimarisha ukuta wangu na wao. Haleluya.
Yaani nilikuwa natamani kweli nikazie macho. Haya, wewe ugusa huyo kijana hapo begani. Haya, nini wewe haraka haraka? Tumesema anaenda kupona. Waachieni tu wote. Waachieni wote, msishike mtu. Waachieni wote. Waachieni wote. Hebu inua mkono wako juu. Kasirika. Sema kama Mungu aishivyo. Kama Mungu aishivyo. Aliyejificha utosini, sema nampasua kichwa. Nampasua kichwa. Kamata, msaidieni kule. Haya, haya, leta huko. Mwambie asimame naye aje huko. Wote waliosimama, simama wewe haraka haraka, chap chap wote, na yule pale chap chap, nimalize kazi na wewe chap chap, na wewe hapa chap chap, nimalize kazi haraka haraka, haraka haraka. Na wewe mama, kama una mtu kushika huyo mtoto, kama una mtu kushika huyo mtoto haraka haraka. Wapelelezi wanaopeleka taarifa, wapelelezi wanaopeleka taarifa. Mama yangu nenda pale haraka haraka, kijana nenda pale haraka haraka. Umefika mjini, kuna mtu yuko kwenye mguu, kwenye mguu wako. Acha mguu, acha mguu wa kijana huyo. Nasema achia mguu wake haraka kwa jina la Yesu Kristo. Achia, achia haraka, achia huo mguu haraka, achia mguu wake, anaenda kupona. Na yule pale katikati, huyu hapo katikati, haraka haraka aende mbele, na huyu mama hapa tu, nenda pale mbele, nyosha mkono huko, kasirika, sema Yesu asante, sema kwa neno langu, kuanzia sasa hakuna atakayesimama mbele ya hawa tena. Watafanya mitihani, sema watafaulu, watauza dukani, hakuna pesa kupotea, hakuna pesa kupotea. Sema pesa zikipatikana hakuna kupelekwa hospitali tena. Sema nafuta kwa jina la Yesu Kristo, nafuta waraka wote kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Nikazieni macho ninyi hapa wote. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu kwa ajili ya watumishi wako Yawe. Wako wengine wamejenga nyumba hajamalizia, wako wengine wamehamia kwenye nyumba, lakini kwenye bati kuna kitu kinachokimbia kwenye bati, maanake wanakusanya taarifa kwenye bati, taarifa. Usiku hakuna kulala, kina anatembea pale kinakuwa kama jiwe linalotembea kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nasema kwa jina la Yesu Kristo aliyesimama hata inuka tena, naenda kumalizana naye. Watoto wakifaulu, watoto wakifanya mtihani wakifaulu, wakiambiwa watoto wako wamefaulu, baada ya muda wanakuja kuambiwa mtoto wako hakufaulu. Nasema katika jina la Yesu Kristo, waraka ulioandikwa kana kwamba hawa hakuna kusomesha watoto, hakuna kufanya biashara kubwa kubwa. Nasema kama Mungu aishivyo, kuanzia sasa naenda kuchana huo waraka. Nasema naenda kuchana huo waraka kwa jina la Yesu Kristo, na uchana mara ya tano. Haijalishi ni mabibi wamesimama, haijalishi ni waganga wamesimama. Nasema kuanzia sasa hata watoto wa mama yule hakuna ulemavu tena, hakuna ulemavu tena, hawatavuta bangi tena kwa jina la Yesu Kristo. Naenda kuwalipua sasa mara ya tano, mara ya tano. Nakamata jiwe na wapasua wote, kama Daudi alivyosimama mbele za Goliathi na Daudi akapata ushindi. Najua bosi wangu Yesu anaenda kupata ushindi. Naachilia, naachilia 1, 2, 3, 3, 4, naachilia mara ya tano. Yeah. Asante Yesu Kristo. Nyosha mkono pale, Kasirika, nyosha mkono. Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, haya mateso hayatarudi tena, na yafuta kwa jina la Yesu Kristo. Waliovalishwa viatu vya bibi au vya mganga, wakienda wapate hasara, sema nakamata mguu wa kulia, sema naondoka na hivyo viatu, sema nakamata, sema navuta, navuta moja, mbili, tatu, nne, kwa nguvu tano, kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mshangilie Yesu, amefanya. Sema hata mimi ni zamu yangu kutoka, ni zamu ya watoto wangu kumiliki kwa jina la Yesu Kristo. Wapelelezi wote wanaopeleleza maisha yangu, taarifa yangu, utumishi wangu, sema wabaki nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen. Simameni. Tayari umejikaza eh?
Sio kirahisi.
Sio kirahisi.
Sio kirahisi. Acha wajinga wafe. Sio kirahisi.
Sio kirahisi.
Hapana. Hapana. Mimi sio hivyo.
Haya, piteni hapa. Pita tu. Hata huyu apite upanga huo. Kwaheri Yesu. Asante Yesu Kristo. Pita haraka haraka. Haraka haraka kichwa. Haya, apone, apokee uponyaji. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Kwaheri. Kwaheri. Haraka haraka. Wapelelezi. Haraka haraka. Acha afya yake. Apone. Haraka haraka. Hatatumia dozi nyingi. Nimefuta. Nimefuta. Presha, sukari. Kwaheri. Kwaheri. Kichwa kwaheri. Haraka. Sitaki maelezo. Nikazie macho. Kwaherini. Haraka. Wewe ndo mbishi.
Yaani mzee nimejificha mahali mbali mbali. Umenionaje wewe mzee? Yaani wewe mzee na niachie.
Unamuua na mwacheni tu. Mwacheni tu. Funga macho angalia unapigana na nani. Funga macho angalia unapigana na nani, piga. Wengine waendelee kupiga pita. Haraka haraka. Haya, mwachie huyu apite. Mmeshindwa kunua, wacha niwamalize ninyi kwa jina la Yesu Kristo. Nyosha mkono, sema na atafaulu. Kwa neno langu atafaulu. Sema wanafanya kazi bure. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Pokea utumishi ndio huo. Unaumwaje na kiuno na wewe ni mtoto mdogo? Sogea mbele. Unaumwaje na mgongo, kiuno na wewe ni mtoto mdogo? Achia mgongo. Ti. Achia mgongo. Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Nimeshaambiwa niondoke tayari. Jamaa.
Mshangilie Mungu kwa ajili ya matendo makuu. Hayo makofi hayatoshi tafadhali. Karibu ushike sadaka yako. Shika sadaka yako, nyosha mkono wako juu. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa matendo yako makuu Mfalme. Tumeuona mkono wako. Tazama sadaka hizi ya Mungu, tunaendelea kushukuru na kukutukuza kwa matendo yako makuu. Sifa, utukufu na heshima tunarudisha kwako.
Katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina. Karibu mtumishi wa Mungu, karibu watendakazi, ongoza watu, karibuni kwa utoaji. Karibu mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ugawaji wa bahasha kwa ajili ya kituo cha redio, kwa ajili ya wale